Ile sherehe usione vile. Usione ile maandamano ya siku ile, ni ile arosto kukaa muda mrefu.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni arosto.
Arosto. Na watu wakawa na hasira, wakafanya hivi, wakafanya hivi kwa sababu kukaa muda mrefu. Cabinet ya Yanga ilikuwa ambayo imeenda ile mechi ya KMC, pale KMC, Yanga na TRA. Ukiangalia ile magari yenyewe tu kwanza unaogopa. Hakuna gari ya milioni 50.
Kuna gari ya milioni 50.
Hamna.
Zote bei mbaya.
Yeah. Sasa wale wamepaki nje. Majipu, suma nini, alafu wamekaa jukwaani. Wewe unacheza mpira ukiangalia hivi. Unajua nikitoka nimemaliza kibanda. Yanga hamna kipindi ambacho Yanga alikuwa na timu mbovu kama mwaka huu. Lakini ustrong wa viongozi wao ndio umesababisha pale walipofikia. Sisi kwetu huku migawanyiko. Injinia unaweza kumuona chizi, lakini wale Memfresa amefanikiwa. Asubuhi wanaongea lugha moja wote.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tupo na mchungaji wa Simba, mchungaji ambaye anaipeperusha bendera ya nyekundu na nyeupe vizuri kabisa. Na leo tuko naye kwa ajili ya kujadili kile ambacho alituambia kabla ya msimu kutamatika. Michezo ilikuwa imebaki mitatu kwa kila timu. Yeye alituambia kwamba Simba atakuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC na kama atakosa ubingwa basi tumuulize yeye. Na leo swali linarudi kwake kwamba mchungaji, ulituambia Simba anakuwa bingwa wa NBC lakini hajawa.
Ndio.
Kwanza mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu. Mungu kweli nilisema hilo swala. Lakini swala limetimia, tumechukua ubingwa wa nani? Wa CRDB.
Mchungaji alisema ubingwa wa NBC.
Yote yote. Lakini tumejipoza kwa tuliochukua, tunashukuru Mungu. Ndio maana unaona hata paredi tulilofanya tunaweza kusema tumechukua ubingwa wa dunia. Nini? Kwa kukaa miaka mingi zaidi. Ile miaka mingi imetusababisha pale tulipofikia. Kwa hiyo ni jambo zuri tumelifanya sasa hivi wana Simba na tumeweza kuchukua ubingwa. Ni jambo ambalo sisi hatukutegemea. Hivyo unajua ukikaa miaka karibu 4 ukichukua ubingwa unaonekana kama ndo kama unaanza upya. Ndio kitu ambacho kimefanyika ndani ya Simba. Yaani ukikaa muda mrefu bila kuchukua ubingwa, ukija kuchukua ubingwa ni kama unaanza upya. Si umeelewa? Ile sherehe usione vile. Usione ile maandamano ya siku ile, ni ile arosto kukaa muda mrefu.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni arosto.
Arosto. Na watu wakawa na hasira, wakafanya hivi, wakafanya hivi kwa sababu kukaa muda mrefu. Umewahi kumuona mtu ambaye alikuwa jela muda mrefu akitoka anapokuwa huru, akiambiwa yuko huru, umeona anapofurahi?
Anatamani kufanya vitu vingi kwa pamoja.
Vingi kwa wakati mmoja ndio kilichotokea. Miaka 4 ni sehemu kubwa sana ndani ya klabu. Umeona bana?
Nyinyi mkaona bora mkachimbe dawa.
Unajua yale mama ya kuchimba dawa yamesababisha, yamechukua nafasi kubwa, wakaisaulisha hata Yanga kuchukua ubingwa. Unajua Yanga anaonekana kama hajachukua ubingwa.
Yaani watu wamesahau kama Yanga ni bingwa.
Watu wamesahau kwa sababu ile tukio. Simba wamekuja kufanya matukio ndio yale kwamba ukitoka jela kama ulivyosema, unafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Sasa tumefanya mambo mengi mpaka Yanga akajisahau akawa anasimulia mambo yetu sisi. Kwa sababu leo wanasema kwa nini mje mjisaidie pale? Wanaacha kusimulia kwa nini walichukua ubingwa. Unajua tumechukua ubingwa pamoja. Lakini Yanga anaonekana kama ubingwa kuchukua, kama safari kaondoka nili. Nini matukio ambayo tumearrange kwa muda mfupi. Yeah, ndio kitu ambacho kimetokea.
Lakini kama Simba itakosa ubingwa wa NBC, tumuulize mchungaji. Tunamuuliza tena kwa nini amekosa?
Tumekosa ubingwa kwa sababu ya figisu. Mfano mimi nikwambie. Leo unaenda kuvalia jezi nyumba ya tatu. Sio sheria za mpira duniani. Si umeelewa? Room ipo kwa ajili ya kuvalia jezi. Unaenda kuvalia jezi sehemu ya tatu. Ukiona bodi ya ligi na kupiga faini ya milioni 100, maana yake kuna makosa yalifanyika mpaka ukachukua ubingwa. Bwana unanielewa lakini?
Nakuelewa vizuri.
Yaani ukiona mpaka bodi ya ligi inakupiga faini ya milioni 100, maana yake kuna sehemu wewe ulifanya blanda, ubingwa wako una shida, ndio maana ukapigwa faini. Kisheria kungekuwa na kanuni zingine, maana yake angenyang'anywa nini? Pointi. Kwa sababu kafanya tukio mara ya kwanza afu kafanya tukio mara ya pili. Maana yake ni pointi 6 hizo. Kwa hiyo Yanga akachukua ubingwa ambao ni ubingwa ambao sisi kwetu tuna imani kwamba ni ubingwa ambao haukuwa haki.
Kwa upande wa Simba sasa.
Yeah. Haukuwa haki. Kama ungekuwa na haki, kama kweli mmechoka uhalali, kwa nini mpigwe faini ya milioni 100? Mnapigwa faini kwa sababu kuna makosa mlifanya ambayo sio sahihi.
Lakini mchungaji, katika hayo makosa ambayo kamati ya masaa 72 inatumia kuhukumu, hata nyie pia mmeshahukumiwa baadhi ya fedha.
Bado hujanielewa.
Yaani hakuna kitu kibaya kama kwenda kuvalia jezi nyumba ya tatu. Haijawahi kutokea duniani, ndio first Yanga amefanya. Simeelewa? Na hayo matukio ambayo ameyafanya yeye ni nje ya utaratibu wa mpira. Kama ni nje ya utaratibu wa mpira, Yanga alistahili anyang'anywe pointi. Hasa kwa sababu ya kanuni tulizoweka. Yanga ikabidi wapigwe faini ya milioni 100, ndio faini kubwa kuliko faini zote ambazo zimeweza kuchajiwa na bodi ya ligi, milioni 100. Faini kubwa inakuwa milioni 30. Yanga jumla sasa inaenda milioni 130. Ile 30 ya kipindi kile na hii 100. Maana yake tungeweka kanuni ya kuchukua pointi, Yanga singekuwa bingwa. Ndio kilichotokea safari hii. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yametusababisha sisi Simba tuchukue ubingwa. Lakini tuyaache hayo, lakini mimi nimestiki kwa hilo. Swala la waamuzi swala lingine hilo. Hilo sitaki kulisimulia. Swala la waamuzi ambao walichofanya Simba akasababisha kuchukua ubingwa. Mimi nimestiki kwa tukio ambayo Yanga amelifanya ambayo sio sahihi. Yeah.
Mchungaji, ulisikika ukisema kwamba viongozi wa wekundu wa Msimbazi hasa wale ambao wako serikalini hawajitoi kama wanavyojitoa viongozi ambao wanaishabikia Yanga ambao wapo kwenye mamlaka za kiserikali. Pengine hii nayo inasababisha kuwadhorotesha. Lakini kwa upande wa Murtaza Ali Mangungu amesikika akizungumza, huyu ni mwenyekiti wa Simba, akarudia kauli ya mchungaji kama ulivyoiongea kwamba viongozi wa kiserikali upande wa Simba hawajitoi kama viongozi wa upande wa kiserikali upande wa Yanga wanajitoa zaidi, na hiyo ndio sababu ya kufanya hata mamlaka za soka ziogope Yanga.
Iko hivi. Iko hivi. Yanga wamejituni. Umeona? Viongozi wao tayari washajiweka wazi kwamba wao ni wana Yanga. Simeelewa? Na ukiangalia viongozi wa Yanga sio viongozi tu kwa jina, wanaisupport timu yao. Umeona? Lakini kuna mtu mwingine yeye ni mtu mkubwa tu ndani ya Simba, ndani ya serikali, lakini huwezi ukamuona akiwa anaambatana na klabu. Ni tofauti na Yanga Afrika. Yaani kiongozi wa serikali akiwa ni Yanga anajiambatanisha na Yanga Afrika. Umeona? Hajivungi, anajiweka hadharani.
Hajifichi
Umeelewa? Sasa akijiweka hadharani ndio timu pale inaonekana inapata motisha, nguvu. Simba wanajificha. Simeelewa? Mfano mtu ambaye upande wa Simba ambaye anajiweka wazi ni waziri wa michezo tu na naibu wake. Lakini upande wa Yanga wapo wengi lakini wanaambatana na timu yao. Mfano mimi nikwambie, cabinet ya Yanga ilikuwa ambayo imeenda ile mechi ya KMC pale KMC, Yanga na TRA. Ukiangalia ile magari yenyewe tu kwanza unaogopa. Unanielewa?
magari yaliyokuwa nje ya uwanja,
Magari 8. Msafara umeongozana hivi 8 8 8 8 8 8.
gari ya kifahari kweli kweli na gharama kubwa.
Wa kwanza kabisa ni engineer, sio engineer JSM. Wa pili engineer, wa tatu Mavunde, wa nne nani Tarimba, wa tano Ngai, kamati ya utendaji. Hakuna gari ya milioni 50.
Kuna gari ya milioni 50, zote bei mbaya.
Hamna. Yeah. Sasa wale wamepaki nje majipu suma nini, alafu wamekaa jukwaani. Wewe unacheza mpira ukiangalia hivi, unajua nikitoka nimemaliza kibanda.
Nikitoka sasa, mbona upangaji wa matokeo tena huko?
Nimemaliza kibanda. Sio upandaji wa matokeo, wewe unanielewa? Nikicheza hivi unajua nyumba yangu ishaisha. Sio unanielewa mpaka hivyo?
Sijakuelewa.
Wachezaji wanakuwa na motisha, wanakuwa na nguvu.
Ah, kumbe ni upande wa wachezaji
Sasa mchezaji akitoka pale kimuona kiongozi kama Tarimba unasema atampa bei gani? Dola 100, dola 2000, dola 100. Kwa lazima timu iwe na focus ya kutafuta ubingwa, inafanya vizuri. Yanga hamna kipindi ambacho Yanga alikuwa na timu mbovu kama mwaka huu. Lakini ustrong wa viongozi wao ndio umesababisha pale walipofikia. Sisi kwetu huku migawanyiko. Kuanzia ma-influencer wa Simba wenyewe kwa wenyewe kwanza wapendani.
influencers,
Hawapendani kabisa. Umeelewa? Huyu asubuhi anaamka anakwambia basi leo letwa bovu. Huyu anaamka asubuhi anakwambia kiongozi fulani sio mzuri. Huyu anaamka asubuhi anakwambia kiongozi fulani mzuri. Mtapiga hatua kweli hapo?
sio nguvu moja tena.
Unaona, mtapiga hatua hivyo? Kwa hiyo unakuta kuna mainfluencer wanaongea, wengine wanawakandia viongozi, wengine wanawasifia viongozi, au wanakuja mabasi ya kampuni yaliyoletwa wanakataa, mwekezaji wanamsema vibaya.
Ngumu.
Sasa hiyo klabu itapiga hatua. Umeona wale mainfluencer wa Yanga wale? Injinia unaweza kumuona chizi, lakini wale mainfluencer amefanikiwa. Asubuhi wanaongea lugha moja wote.
Licha ya tofauti zao.
Tofauti sio kwamba hamna, lakini kwa umoja ambao wameutengeneza, ule umoja, asubuhi wanaongea lugha hii. Kwa mimi leo namwagiza, kwa sababu sisi tunamwagiza mwenyekiti wetu. Namwagiza mwenyekiti wetu, umeona bwana, wa Simba Sports Club, atengeneze mainfluencer wenye nguvu wa kuisemea mazuri Simba. Wote wanaongea lugha moja. Wazee wa zamani wa Simba waliandika neno moja tu, Simba nguvu moja. Bwana, nielewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo Simba nguvu moja sasa hivi sisi hatuioni.
Nguvu moja haipo. Kwa nini mchungaji nguvu moja haipo?
Unanielewa lakini ninachozungumza mimi?
Kuelewa vizuri.
Sasa hivi mimi ninachotaka viongozi wa Simba sasa hivi msimu unaofuata. Msimu unaofuata. Umeona bwana?
Sikiliza vizuri mchungaji.
Msimu unaofuata viongozi wa Simba waunganishe watu. Waunganishe wanachama wa Simba. Waunganishe mainfluencer wa Simba. Waunganishe wawe kitu kimoja. Mimi ndio kitu ambacho mimi nakipigia kelele hicho muda wote. Tutapata timu ambayo iko strong. Ile zana ya nguvu moja ndio itaonekana. Lakini sasa hivi tusipokuwa strong, mwaka kesho watu watatumeza.
Kumbe shida sio kwenye usajili tu.
Strong.
Kumbe usajili wa wachezaji hautoshi.
Bado hujanielewa. Strong wa kuongea lugha moja. Mkiwa mnapishana maendeleo hayawezi kuwepo. Sio, unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Unajua ukiwa unaangalia vile unanitoa, ujue mimi. Unanitoa kwenye njia.
Pole sana.
Wewe ndio unaangalia mimi. Umeelewa? Kwa hiyo viongozi wa Simba msimu unaokuja wao waite mainfluencer wa Simba, wakae nao wote. Hatutaki mtu aende strong, aende tofauti na sisi. Si umeelewa? Yaani asubuhi kukicha kama mnamsema mwalimu, mnamsema mwalimu kwa mazuri. Viongozi wa Simba mnawapamba. Yanga wao sio kwamba hawana matatizo. Yanga wana matatizo lukuki. Lakini viongozi wao hawawezi kuwasema vibaya. Sisi viongozi wetu tunawasema mpaka wawekezaji tunawasema vibaya. Na mimi mmoja wapo kuna sehemu nilifanya makosa na nimetubu. Nimeomba msamaha kwa sababu kuna makosa nilifanya hata mimi ambayo sitayarudia tena katika maisha yangu. Huwezi ukamsema mtu vibaya, kiongozi asemwagi. Mamlaka imewekwa na Mungu, haijawekwa na wanadamu. Wewe unaona kama imewekwa na wanadamu. Mamlaka kama haijawekwa na Mungu haiwezi kusimama, itaanguka. Umeelewa? Mamlaka yote unayoona Mungu ndiye kairuhusu iwepo.
Haijalishi ni mamlaka ya namna gani.
Iko vibaya, iko vizuri utajua wewe, lakini Mungu kaiweka kwa makusudi yake. Nitaanza kuhubiri hapa. Sasa viongozi waliopo ndani ya Simba Sports Club, narudia tena, waweke watu pamoja. Na ikionekana influencer yoyote mtu anayesema vibaya, watu wamtenge. Sio muona mwendi yule wa Simba.
Mwendi wa Simba.
Alisema vibaya ile gari, akajikuta yuko peke yake. Ndio mambo inabidi tuende nayo. Tusimuone mtu anamsema vibaya Jayrutty, tusione mtu anamsema vibaya Mo, tusione mtu anamsema vibaya Mangungu, tusimuone mtu anamsema vibaya nani? Christian Magoli. Mbona unanielewa mpaka hapo? Viongozi wote wa juu wale wasisemwe vibaya, ndio kitu tunataka kukifanya. Tuweke strong wetu. Hakuna timu ambayo iko haina udhaifu, kila timu ina udhaifu, ila wanayaficha madhaifu yao. Sisi ya kwetu tunaweka hadharani. Kwa hiyo mimi viongozi, narudia tena, viongozi wa Simba nawaomba, Simba iwekeni iwe kitu kimoja. Simba iwekeni iwe kitu kimoja. Ndio kitu ambacho nataka mimi niwashauri. Iwekeni Simba iwe kitu kimoja, narudia tena. Ili ya maneno ya wazee wetu wa zamani, Simba nguvu moja, irudi msimu unaofuata.
Kwa hiyo nguvu ya usajili mara baada ya dirisha kufunguliwa.
Hata mimi nikueleze, Simba shida sio usajili. Simba nguvu. Yanga usajili mbovu uliofanya na Yanga mwaka jana mbovu, ila nguvu ya viongozi, power ile waliokuwa nayo ndio imesababisha Yanga akafanya yale yote. Sasa ndani ya power humo ndio kuna mambo lukuki, ndio hayo ambayo Yanga wameweza kufanikisha. Sisi ndani ya power yetu imekuwa ndogo. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi nataka msimu unaoanza tuwe pamoja, viongozi wa Simba, hasa mwenyekiti wetu wa Simba atuunganishe, tuwe kitu hiki kimoja. Hasa mainfluencer wa Simba. Mainfluencer watu wanaisemea Simba kila siku unavyokucha, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hao waunganishe wawe kitu hiki, waite wawe kitu kimoja.
Ili Simba iwe kitu hiki, wanachama wawe kitu hiki kimoja, viongozi wawe kitu hiki, wasiwe hivi tofauti tofauti, wawe kitu kimoja, viongozi wote wa Simba. Ndio kitu ambacho inabidi kifanyike. Kitafanyika vipi sasa? Kuweka watu ambao watakuwa strong, ambao watu hawayumbishwi huku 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 huku. Ndio kitu nataka nikione. Umeona dirisha dogo la mwisho hili? Dirisha dogo. Simba ilikuwa kitu hiki, lakini haikuwa 100%, ilikuwa kwenye 70%. Tunataka hizi 30 zikave pale, Simba iwe strong. Ili mwaka huu, msimu unaofuata Simba iwe na nguvu sana kokote anakokwenda.
Kuweka watu madhubuti, watu wao wanawekwa vipi?
Ewa. Wao hao watu madhubuti kivipi? Ni kuwaita. Ni kuwaita tukaa nao vikao basi. Hivyo tu. Waite memfresa wa Simba, kaa nao. Waite wanachama wa Simba kwenye vikao vyao, kaa nao. Matawi, kaa nao. Sio matawi, ongea nao. Mikutano ile ya Simba, itisha hata dharura. Waweke watu pamoja. Alafu ningefurahi siku moja. Siku moja mimi ningefurahi mimi. Na bahati mbaya sina, mimi sio kiongozi. Ningekuwa kiongozi hilo swala ningelifanya. Ningeitisha wanachama wa Simba wote. Hata kama ni Coco Beach. Ningechinja hata ng'ombe watano. Wanywe hata supu, wanywe hata nyama. Kama walichofanya Arusha. Arusha sio walienda kula kachinja. Ndio mambo yale yanatakiwa yafanyike vile. Unaunganisha watu, wanakuwa kitu kimoja.
Tutawaita wanachama ama tutawaita mashabiki?
Wote wanachama, washabiki wanakuja pamoja, si ndio wenye Simba yao? Kwani Simba ya nani? Si ndio hao wanachama na washabiki?
Maana wanachama
Waandae party kabla tujaanza msimu. Wao waite Simba wakae pamoja. Bado wanaelewa hiyo sehemu?
nakuelewa vizuri.
Viongozi wa Simba sisi tunawaagiza kama wanachama waandae party ya kuwaita Simba pamoja, kuwaunganisha. Hivi unajua Yanga tukio lao lile unaweza kuona mara kijinga lile. Wanasema sio wanakunywa supu pale, sio wanakunywa supu sio. Si yule ni supu, sio wanakunywa maji, sijui wanakula vitu gani, sio vibudu, sio vitu gani. Wewe swala lile unaona kama la kijinga, lakini lile linaunganisha sana watu.
Inaunganisha watu.
Watu wanakuwa kitu kimoja. Mfano, leo hii Simba wakaitwa Coco Beach wote. Wakala kila mtu labda kipande cha mkate kimoja. Ukawapa hata maji tu. Kile kitu cha kukusanyika pamoja kunatengeneza mfumo wa kitu hiki. Yanga waliwini swala hilo, wakaona kwamba hawa watu tuwatekee hata maji tu wanywe, isiwe supu, kwa sababu ile sio supu, maji yale. Wanawekea wanakunywa, baadaye wanakuwa unity. Ndio kitu ambacho viongozi wa Simba inabidi wakifanye kipindi hiki. Kabla msimu hujaanza, waitwe wanachama wa Simba, uwaunganishe ili wawe kitu hiki kimoja ndani ya Simba. Pasiwe na migawanyiko huku na huku. Bwana, unaelewa mpaka hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Na wanajiita mainfluencer, waiongelee mazuri Simba. Simena, kama kuna jambo baya mpigie simu kiongozi au mfuate. Usiongee mbele za watu, unawapa faida Yanga. Simba ni moja. Mnaelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo sisi sasa hivi tunaenda tuunganike, unity iwe moja. Tusisikie mtu anamsema kiongozi vibaya, tusisikie mtu anaisema kibaya klabu, tusisikie mtu anamsema vibaya mchezaji, tuzungumze mazuri ya Simba. Ndio kitu ambacho tunataka kukifanya msimu unaofuata. Yeah.
Nikushukuru sana mchungaji.
Mungu aibariki Simba Sports Club.